Shirika lisilo la kiserikali la Mashinani Watchdog limejitokeza waziwazi na kupinga vikali hatua ya baadhi ya wabunge kujaribu kufuta kipengee cha 34 kwenye katiba kinachohusu utunzaji na usimamizi wa misitu nchini. Wakiongozwa na Moffat Mtero, wamesema kwamba hatua hii ya wanasiasa ni mbinu mojawapo ya baadhi ya watu wenye hulka ya wizi wa mali ya umma kujaribu kuiba ardhi ya umma.
The Kenya or the Forest Conservation and Management Act does not only have one section, it has many sections. Why is this member of parliament only pointing out section 34(2) that only talks about the boundaries and variations? When you see them pushing for this kind of an amendment, just know they are already grabbed because we know them. And when you see Kemboi pushing this, don't see Kemboi. Kemboi is a member for Kuresoi, a very small and poor constituency. So when you see he is not concentrating on how he can help the people of Kuresoi, and now he is concentrating on amendment of Forest Conservation and Management Act, just know he has been sent. It's just been sent. It's just like he's a poodle who has got a master.
Aidha, wameonya kwamba Kenya ni mojawapo ya nchi ambazo zimeathirika sana kutokana na mabadiliko ya hali ya anga, na hivyo basi hatua hii ya wanasiasa haifai kuruhusiwa kamwe.
As a nation, we have a problem with climate change. Kenya is one of those countries which are affected by climate change. We are seeing everyday news, livestock dying because of hunger, and this one has been contributed by the exploitation and mismanagement of water catchment areas. And one of the main water catchment areas is the public forest we have in Kenya.
Wakati huo huo, wameongeza kwamba wataelekea mahakamani iwapo wabunge watafanikiwa kufuta kipengee hiki.
So for us as organizations, we'll sue, we'll go to court and do a petition for the suspension of that law until our case is determined. And I can tell you for free, I know even the judge who will be holding that case will know there is a big motive, because you cannot just go to the whole act, which have several sections, then you only amend one section. What is the motive? That you want Parliament to be the final debater of how the boundaries and variations of public forests will be done. Whereas this mandate is a preserve of Kenya Forest Service. Why do you want to deny the Kenya Forest Service that mandate? What is the intention? To President Uhuru Muigai Kenyatta, we want all gazetted public forests to be regazetted again with their hectares. We want to know the sizes. We want to know the amount of land that has been covered by forest. If they continue debating it, ikifika kwa meza yake for presidential assent, aichukue, aifanye hivi, airarue, ikiwezekana kama ana jiko hapo karibu, imsaidie kuwasha hiyo makaa. But we cannot allow, you see, we have got many acts that need to be amended. Sasa kama sasa wangekuwa wanazungumzia, let's amend the Kenya Police Service Act ambayo itasaidia polisi wasijiue, wasiuane, ambayo itasaidia the welfare of the police wakae maisha mazuri. Waseme kuna amendment ya watoto. Watoto wetu wanapigana, wanapata mimba, wanapata ABCD, wacha tu amend hii. Au waseme most of the belt, the maize belt, the sugar belt, hizo zilikufa. Wacha tu amend the act ambayo itasaidia hizo belt kufanya nini? Kurudi tena ndio Kenya iwe na food security. Those are the most important things wanafaa kuanza. So they are going to the forest. What do they want in the forest? Are they beasts? Are they baboons? So we feel kama wana kazi, they should keep distance and sanitize.
Mswada huo unaopendekeza Mkenya kuomba bunge la kitaifa kumtengea ardhi ya umma bila ruhusa ya shirika la huduma la misitu nchini Kenya Forest Services umewasilishwa katika bunge la kitaifa na mbunge wa Kuresoi Kaskazini Moses Cheboi. Nikiripotia Al Shifaa TV kutoka Mombasa, jina langu ni Clinton Mogaka.